Mbunge wa jimbo la Mtwara Mjini Mheshimiwa Hassan Mtenga amefanya mkutano wa hadhara ambapo wananchi mbalimbali kutoka kata za Mtwara Manispaa wamehudhuria katika mkutano huo na kutumia fursa hiyo kumuuliza maswali mbunge huyo na kujibiwa papo hapo. Mkutano huo umefanyika Februari 23 katika eneo la Kianga, mtaa wa Namtibwili, kata ya Chuno, halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani.
Sisi bado kuna kitu kinaingia. Kuna mbunge miongoni mwa wabunge ambayo bado anazungumzia swala la kupitisha korosho hapa bandarini. Sasa huyo mbunge anapata power gani ya kukeuka nani kauli ya rais aliyesema zipite hapa? Na nyinyi kama wabunge, ili swala mnalifanya mmesemaje? Swali la kwanza. Swali la pili, kuna barabara kutoka Pachambae mpaka Mji Mwema kupitia chuo cha TAA kuelekea hospitali ya wilaya ambayo wewe mwenyewe umeisimamia kama wewe. Kiwango cha lami mpaka sasa hivi ili swala likoje?
Waelezeni nilivyokuja kule. Nikasema barabara ile ina kilomita kama 25 mpaka 30, na tumeshaipima tayari. Na lengo la mbunge wenu, barabara ile inataka itokee direct Dangote. Tutapiga lami na tayari nimeshaahidiwa kwamba nitapewa fedha za barabara ya lami. Siku barabara yetu ya Mirumba Mikindani daraja limekatika, hatupati shida, tutakuwa tunakunja huku daraja linatengenezwa na sisi maisha yanaendelea. Kwa hiyo bwana, kuwe na subira, mpango huo upo na tutajenga barabara ya lami. Vita ya bandari haikuwa nyepesi kama mnavyofikiria nyinyi wana Mtwara, haikuwa nyepesi. Na hata leo mnasikia kuna baadhi ya wabunge wanakaa bungeni wanasema korosho zipite kwa njia ya Mtwara, labda nife mimi Mtenga. Nataka niwaambie, yaani mkisikia Mtenga sio mbunge, Mtenga amekufa, ndio bandari ile itaacha kutumika. Lakini nikiwa hai na ni mbunge wa Mtwara mjini, kitaeleweka na bandari itaendelea kutumika. Mimi nimesacrifice miaka 3 napambana bandari ifanye kazi, alafu leo atokee mtu huko aseme bandari isifanye kazi. Hivyo wananijua wanijui?
Kero bado ipo, na nikiwa mnafiki hapa kama naongea uongo, hata hawa waliokuwepo hapa wote wanajua hapa kero ya maji ipo. Kwa hiyo nikuombe ukamuombe mama yetu atusaidie Mtwara mjini masuala ya maji. Maji ni kero, na Mtwara imekuwa sio Mtwara ya mkoloni.
Sema unajua, unapotaka kujenga lazima ubomoe. Na wakati mnalalamika maji yetu ya njano, maji yetu machafu, na sisi tukahangaika kutafuta fedha kuboresha miradi hiyo. Sasa hivi tumeshajenga tenki tayari iko kule juu Mangamba kule airport. Lile tenki tutakapoanza kulitumia maji yatafika mpaka hapa. Lakini shida tuliyokuwa nayo sasa, tupo tunatandaza mabomba, tunatoa ile mabomba ya zamani ya miaka 60. Shughuli hii lazima mtakosa maji. Niwaombeni kwa kipindi hiki, wakati tunarekebisha mitandao ya maji, mtuvumilie wananchi. Tukishamaliza kutandaza mabomba, nadhani na swala la maji litakuwa limeisha.
Nimekuja hapa kusimama mbele yako nikulalamikie wananchi wana Mayanga. Kilio chao kikubwa kabisa ni barabara, barabara ya kutoka Namayanga hadi Naliendele. Hichi ni kilio cha muda mrefu, cha muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu. Madiwani kadhaa wa kadhaa waliopita tumewalalamikia, lakini mpaka leo hakuna kinachosikilizwa. Kwa hiyo kwanza nimeona kuchelewa kufika kwenye kata yangu, kwa hiyo nimeona bora nisimame hapa niombe, nilete kilio hichi kwako Mheshimiwa Mbunge.
Mkurugenzi, mimi nikuombe nendeni mkaiangalie hiyo barabara. Kama na barabara ipo imesha stari imesha nani, kuna barabara Sasa mimi niwaombeni, nendeni mkaangalie. Mkiona ipo kwenye uwezo wetu, sawa, tutaweka katapila letu, tutaweka mafuta, twende tukakwangua. Kama halipo kwenye uwezo wa manispaa, mtaniambia nizungumze na watu wa TARURA.
Katika moja ya maboresho ambayo umeyafanya ikiwemo na ishu ya bandari, na kupongeza kwa asilimia zote 100. Ila kwenye ishu ya bandari pia naomba uboreshe ni ishu ya usafiri, tupate hata meli, kwa sababu tukipata hiyo meli nina imani gharama za usafiri zitapungua. Kwa sisi ambao kidogo tunajishughulisha na vibiashara vidogo vidogo, baadhi ya mizigo kutoka Dar es Salaam kuja hapa Mtwara gharama inakuwa kubwa, lakini kutokana na baadhi ya ishu za usafiri ziko chache. Kama tukiwa na meli na ishu ya mabasi, naamini ishu ya usafiri itapungua. Kwa hiyo naomba tupatie meli ya abiria.
Sawa. Asante. Ila bali nikuweke sawa, wakati tunatoka bungeni tayari tumeshaingiza kwenye mpango. Tunataka tupate meli kubwa ambayo itakuwa ina shanting Komoro na Dar es Salaam, Mozambiki na hapa. Na atakapokuja rais, wakati anakuja kujinadi kwenye mpango, mtamsikia anawaeleza kwamba wanamtwara kuna package ya meli ya kisasa inakuja. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Upande wa TASAF ndani ya miaka 10. Kwa siku za mwanzo tunapewa pesa shilingi 17,000 mwezi mmoja, mwezi wa pili umepita, tumefanya ndani ya mwaka mmoja, mwaka uliofuata kabidi watufanyishe kazi. Wakati wengine walikuwa vilema, wengine ndugu zetu ngogoro, wengine wazee, lakini tumeshawahi kufanya mitaro, kupiga mitaro, mitaro yenyewe haifiki safari.
Yaani hebu ngoja, wewe kwa mwezi ulikuwa unakupa shilingi ngapi?
Kwa mwezi mimi walikuwa wanalipa shilingi 17,000.
Shilingi 17,000. Sasa wewe achana na TASAF. Ngoja nisikie, acha. Nani ansi? Wewe chukua namba yake ya simu yule mama. Yaani mwezi ukifika tu tarehe 30 wewe niambie mpelekee 30,000 mama. Achana mambo ya TASAF.
Kutoka mkoani Mtwara, Heri Abdallah, Chivihi Media.